Umeshaiona vizuri kama ilivyo.
Hii mimi nimeiona, lakini bado haijanipendezea yani, unajua eh? Yaani mimi nataka nyumba fulani hivi iwe simple. Yaani unajua mtu akiiona hivi anaona simple, alafu classic. Eh. Yaani kimuonekana hivi simple classic, yaani isiwe simple alafu tena ina mambo mambo mengi yani unajua ile maua kibao yani na kwa garden.
Sawa sawa, nimeshapata kitu, si usijali bosi wangu.
Eh.
Sasa kama hii nyumba hujaipenda, mimi nakupeleka kwenye nyumba nyingine. Yaani hiyo ni kali zaidi ya sio mbali, ni mtaa hapo kati, tunakula kushoto kulia.
So mbali, so mbali. Unaona hali ya hewa inabadilika. So mbali. Oho.
Tuwai ndugu yangu, sio mbali.
Tufike sehemu sasa inabidi tujibange kuja tu. Kwanza sikuzania kama ndo itakuwa ni hii. Kwa hiyo ni
Ah, nyumba ndio hii, ila hujaiangalia vizuri, labda uingie ndani huku kidogo uikague.
hii hapana. Ah. Yaani kama nje tu sijapapenda, ndani huko kwa kweli itakuwa napo hivyo hivyo. Eh, nafsi ianze kukubali nje.
Ah.
Eh, ndani nitakuwa kama na chiti.
Kwani wewe unataka design ipi yani ya nyumba ya design ipi?
Unajua? Mimi nilichokwambia ndugu yangu, nyumba fulani simple.
Simple.
Umeona bwana, yaani kwa muonekano tu hivi mtu akiangalia hivi anaona ipo simple afu haina mambo mengi. Umeona umenitoa kule, ile nyumba ina maua mengi. Yaani unaweza ukafuga mbwa au nini. Mtu akiangalia hivi anaona "Sasa mbona ipo kama kwenye mbuga afu rangi kibao, yaani kama sijui nani pundamilia."
Ah. Sasa hivi nani, umesikia sasa bosi wangu? Umeona ile nyumba ambayo tumetoka pale? Ile nyumba ni mpya. Sawa.
Ndio.
Yaani ni mpya kabisa. Mtu wa kwanza tu alohama pale.
Ndio ina rangi nyingi, rangi nyingi kama unicorn.
Hajahamia tena mwingine. Ah?
Sasa mimi hiyo inakuwa kidogo haipendezei.
Basi hapa nikupeleke kwenye nyumba ya juu hivi pale, naweza at least ukaipenda ile. Basi twende hivi, ipo vizuri.
Simple.
Ukiona utaipenda bosi wangu. Serious, ipo vizuri. Yeah.
Ah, weka tu, piga window akili yako, jua kabisa mimi ni mteja.
Yeah.
Na mteja ni nani?
Ni mfalme.
Ni mfalme.
Yeah, of course.
Wewe ni dalali ambaye kazi yako ni kuwapeleka watu wenye nyumba husika waipende, si ndio?
Yeah, mimi da. Yeah. Yes.
Ehe, nicho tu. Yaani wewe kuwa professional, jaribu kuwa tu professional.
Basi sawa, we twende hivi juu.
Yaani hii nje tu nikaona kabisa hapa nyumba hakuna, nyumba hakuna kabisa.
Ni hapo juu.
Ah! Hivi hiki cha nyuma hiki. Safi safi
Mimi nikwambia bosi wangu, yaani hii lazima uikubali.
safi.
New.
Bwana bwana, nyie kuna watu wanajenga nyie, kuna watu wanajenga nyie.
Ah, kabisa bosi wangu, kabisa.
Ah, huyu ndo mwanaume. Ukisikia mwanaume ndo huyu hapa ndugu yangu. So unanipeleka sehemu watu wanajenga jenga, wanaonekana wamejenga watoto wa kike, rafiki yangu. Mtu nyumba kaipaka paka rangi kibao, umeona hii? Hii ndo maana ya simple and clear.
Clear.
Sijui umesoma hapo?
Ah, mimi nilijua tu bosi wangu unataka nini. Ndio maana nikasema nikikupeleka kwenye nyumba ya juu lazima uipende.
Hii
Bado mpya panyu.
cha kwanza nilichopenda design tu ilivyokaa.
Yeah.
Kuanzia ramani yake ile mbele kule kibaraza jinsi kilivyo, afu sikutegemea kama huku nyuma napo utakuwa na design ya tofauti kabisa.
Yeah.
Umesoma? Yaani ukiangalia hata nanili bwana, afu sasa na ndo anasema hapa bado finishing bado hapa.
Hii ya nyuma hii. Hapa finishing bado. Ila yeye alivyoniambia mimi kwamba kwa sasa hivi mteja hata akiingia fresh finishing anamaliza tu.
Ah, sasa hapo hiyo hiyo kweli hiyo.
Kwa hiyo hapo ni swala la kumaliza hapo.
Hiyo sawa.
Ndio tunaishije bosi wangu.
Sikia nipige picha.
Nikupige picha kidogo.
Kwa hiyo si paka mteja aje ndo wataelewana. Wewe nipige picha.
Eh.
Njoo kaa kwa huku, kaa kwa huku wewe nipatie kama yaani onekane kama nipo. Geti sasa ili ionekane.
Ilionekana? Sawa.
Geti kama linaonekana.
Hapa.
Yeah. Ah, piga nyingi nyingi.
Ah, nikupige nyingi nyingi.
Yaani unaniambia na kwa kaa nabadilisha mapointi.
Mimi ndo maana nilikwambia lazima uipende hii nyumba. Nyumba kali sana.
Okay, piga hiyo kama naangalia huku.
Ah, sawa.
Hivi.
Tayari.
Ah, piga na kaa huku, kaa huku. Piga hii.
Nakwambia utaipenda hii.
Yaani kama natokea huku, lakini hii huku nayo ionekane.
Huku eh.
Ah, yani ibane hivi. Ibane hivi. Afu
Ah, hii hapa tayari.
ulipata hiyo?
Eh.
Ah, yani iwe kama natembea, yani mtu aonekana anatembea kwenye mazingira yangu.
Ah, sawa.
Eh.
Hii hapa.
Ah. Ah. Ah.
Nilikwambia bosi wangu utaipenda hii nyumba ya juu huku. Fanya fanya hivyo bwana.
Hizi picha sio mchezo.
Kwa sasa hapa nani tu, kama ushaona kijeti kidogo hichi mazingira ya nyuma.
Sasa
Ukienda tu mkamalizane na mzee pale na mimi kidogo changu tupate kuishi kidogo.
Ah, kumalizana yani kwenye
Ane kwenye kulipia, si unalipia kabisa. Yaani pale unaenda kuandikisha mkataba pale na mzee, mnapeana, unampa hela na mimi dalali kidogo nachukua chochote kitu, maisha yaende. Si unalipia leo hii?
Ah, hiyo sinakuwa kama mtu akitaka kupanga, si ndio?
Eh, kutaka kupanga.
Akitaka kukaa.
Eh, akitaka kukaa lazima andaliwe mkataba, alipe hela pale. Kwa hiyo ndugu yangu hapo ukienda tu kuongea na mzee.
Ah.
Ana bei kubwa yule, si kama alivyokuambia tu.
Bei yake ipoje?
Bei yake kama 250.
250.
Eh, ukiongea naye hata 200 anaweza.
Hiyo hiyo haki kwa hii nyumba tu jinsi ilivyokaa.
Eh.
Haki kwa bei hiyo. Yaani hata kama anapatikana kweli mpangaji, kwanza hawezi kuipinga hii nyumba.
Eh.
Nyumba nzuri. Umeona bwana?
Hawezi kuipinga. Ni kama umeona kama wewe ulivyoipenda hiyo.
Hawezi kuipinga. Mm.
Lakini ina sehemu mbili na huku pembeni.
Mimi nimeipenda kwa nje. Nimeipenda kwa nje.
Basi sawa, tungeelekea kwanza tukalipie na.
Basi yaani umesikia? Mi hapa naona mi kama nimeshamaliza hivi. Hapa sasa mi tu ningeanza tu kuelekea hivi. Sijui njia itatoka kwenda stendi.
Yaani umemaliza wakati mwenye nyumba yupo ndani bado hujaandikiana naye mkataba.
Nimeshamaliza. Ah, we kaka tena nje nje tu huku kuna mkataba gani?
Sasa wewe si ndio mpangaji unaongea.
Hapo sawa. Hapo tuongee mi na wewe sasa. Tuongee mi na wewe maana hapa sasa imebaki 2,000 hapa. Najua hapo mi nikichukua bajaji, nikichukua boda nafika na wewe tunakupoza hela ya maji.
Boss, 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 samani bwana.
Si hela ya maji tu.
Samani bwana.
Eh, niambie ndugu yangu.
Umeniambia unatafuta nyumba ya kupanga.
Mm.
Sawa, nimekupeleka nyumba ya kwanza, hujaipenda, nyumba ya pili hujaipenda, nikasema nakupeleka nyumba ya mwisho utaipenda, ndo hii.
Mm-mm. Sikiliza.
Sasa ukisema umemaliza wakati mwenye nyumba hujaandikiana naye mkataba,
Nimekwambiaje? Tusikilizane basi. Tusikilizane.
Mm.
Mimi nikwambia we dalali, ndio bwana mi dalali.
Mm.
Umeona bwana.
Mm.
Mimi natafuta nyumba fulani hivi simple. Wewe ukasema zipo.
Mm. Mm.
Si ndio umenipeleka ya kwanza, ya pili, ya tatu nimeipenda.
Ya tatu ya.
Eh. Na mimi shida yangu nishamaliza, yani mimi nilikuwa natafuta nyumba fulani hivi simple, angalau nikikaa hivi nikipiga picha. Yaani mtu anajua nipo sehemu fulani. Eh, mimi si mtu wa mitandaoni mitandaoni. Kwa kama mimi nikipost eiza baba, eiza nikutagi au mi mtu kama akiulizia hii nyumba nitamwambia au nitamwelekeza sehemu ilipo aje apange, na hawezi kupinga nyumba nzuri.
Nisikilize kwanza blaza, usijitoe uchizi ujue bwana.
Eh.
Usijitoe uchizi, usijitoe akili ujue.
Eh.
Umenifuata ofisini pale, nimeacha mambo kibao mpaka muda huu ningekuwa nishaingiza hela nyingine ndugu yangu.
Eh.
Tena umenizurulisha ujue vya kutosha.
Ndio maana nikasema hela
Alafu unaniambia sasa hivi wewe shida yako ilikopo picha, wewe si ungeenda kupiga picha mwenyewe ndugu yangu.
shida
Sasa umenifuata mimi dalali wa nini sasa? Kwa hiyo mimi nikusindikize kwenye nyumba ambazo wewe upangi unapiga tu picha. Si ndio? Mimi pale ningeingiza shilingi ngapi?
shida iko wapi?
Mimi nilipe hela yangu mwanangu. Mimi sikuelewi mwanangu.
Ah, ah, ah. Kwani mimi hela nimekataa?
Usijitoe akili bwana, usijitoe akili ndugu yangu.
Ngoja. Sawa.
Nitakufumua kizazi.
Ah, ah, vurugu ya nini?
Nitakufumua kizazi mwanangu. Mimi nigie changu bwana.
Eh.